Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 19 ikiwa ni msimu wa kwanza wa simulizi hii ama mkasa huu wa Kurudi kwa Moza. Simulizi Club unapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743217523. Mtunzi ni yule yule mwadada Tuganile Mwakalile, anaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714443433. Kama ndio kwanza unasikia mkasa huu leo ikiwa ni sehemu ya 19, basi unaweza kuenda kwenye channel ya Simulizi Club na kurudi mwanzo kabisa, ukasubscribe, ukalika na rafiki zako kadri unavyoweza na ukapata mwanzo mpaka kufikia hapa katika sehemu ya 19. Kwa minajili ya kuelimika na kuburudika, songa nami Leila Timboya nipate kukupa mwelekezo. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo nyumbani kwa Rosie kumewaka moto. Nani kakiwasha? Ni Moza huyo kwa jina la Salome. Basi tuendelee kuungana pamoja ili kujua ni kipi kiliendelea.
Limetukuka milele.
Asirudi yoyote hapa ndani mpaka niwapigie simu. Mimi na Ana kuna mahali tunaenda. Watoto wake wakatazamana, maana hawakuona kama lile jambo lilikuwa na umuhimu kiasi ya kwamba wao kurudishwa wasiondoke na muda huo huo wasubirie, maana angeweza hata kuwapigia simu na kuwapa ujumbe huo. Baada ya maongezi hayo, nyumba nzima wakatoka. Kwa kweli Rosie hakuwa hata na muda wa kuulizia kuhusu Patrick, kwani kadri siku zilivyoenda mbele ndivyo akili yake ilivyozidi kuchanganyikiwa. Rosie alikuwa na mwanae kwenye gari na safari ilikuwa ni kwenda kwa mganga. Kwa hiyo mama, tunaenda kwa mganga yupi? Kuna mganga alikuwa anasaidia sana, ila yupo mbali, yani gari halifiki kule anapoishi. Hapa inabidi tuache gari mahali alafu tuanze kukanyaga kwenda kwa huyo mganga. Yaani huyo mganga ni kiboko. Najua atatusaidia tu na hili jinamizi la Moza. Kwa hiyo mama, kwa hiyo mganga ni mbali hivyo, bora ungeenda mwenyewe tu, mimi nitachoka kutembea. Mwanangu, usichoke. Nitaomba hata watu wakubebe, maana ukiwa na pesa kila kitu kinawezekana. Si unajua mami? Sawa mama, ila una uhakika atatusaidia huyo mganga? Hivi mama, hukuwahi kufikiria mambo kama haya kweli? Kwanza sijawahi kufikiria kama kuna mtu angeiona ile dawa niliyoichimbia chini kwenye lile ua. Ukizingatia nilikuwa nataka kila siku limwagiwe maji ili paloane na pasiunguzwe na jua. Yaani yule mwehu yule, da, sijui nafanyaje kumwepuka. Ila twende huko mwanangu. Wakaenda hadi wakafika mahali pa kuacha gari na kuanza kutembea kwa miguu. Mama, lile daraja mimi nitawezaje kulivuka? Wakati anafikiria namna mwanae kuvuka hapo darajani, akamwona kijana na kumuomba ili amvushe mwanae. Ila Ana machale akamcheza na akakataa kuvushwa na yule kijana. Kisha akamwambia mama yake ambebe tu mgongoni. Jamani mwanangu, unajua umekuwa sasa? Ndio imekuwa mama, ila kuvushwa na huyo kijana. Mi sitaki. Nibebe tu mwenyewe nivushe, nitakwambia kwa nini nimegoma kuvushwa na yule kijana. Basi Rosie akaamua kumbeba mwanae mgongoni na kuvuka naye ile daraja. Lilikuwa ni mwendo kidogo, ila walimaliza kuvuka na kufika ng'ambo ya pili. Rosie alimuuliza mwanae kuwa kwa nini amegoma kuvushwa na yule kijana. Hakuwa mtu wa kawaida yule mama. Kivipi? Mama, kumbuka ulivyonielezea kuhusu kule kwa mganga ulipoenda. Unajua kwa nini yalikukumba maswaibu? Eh? Kwa sababu uliokota lile begi na kuliweka kwenye gari lako, alafu ukatembea nalo kila mahali. Yaani yule kijana angenivusha pale darajani, asingekubali anishushe na tungeenda naye mpaka tunakoenda. Alafu yangetupata maswaibu kama yale. Mwanangu, ndio hivyo mama. Wakaendelea safari yao, mahali ambako Ana alichoka akamwambia mama yake, "Mama, naomba nibebe." Mama yake alimbeba na alitembea naye. Walitembea kwa takriban lisali moja. Kwa kweli Ana alichoka sana, ila alivumilia sababu yeye na mama yake walihitaji tiba haswa kwa muda huo. Hatimaye walifika kwa mganga waliyemtaka na walikuta foleni ya watu kama watu watatu hivi, na hao wakaunga foleni yao. Huyu mama akamuuliza wa mbele yake, "Hivi kuna njia rahisi ya kutuleta huku?" "Ndiyo, njia ipo ila ni mbali sana. Unazunguka sana mpaka kufika huku. Yaani unatumia siku nzima." "He, lakini gari si inapita?" "Gari inapita ndiyo, ila unatakiwa kuwa makini sana na huko.
Ila hata huku sio mbali kivile, ni daraja tu ndo linaharibu njia. Lakini bodaboda zipo mbona? Hatukuziona. Hamkuziona? Labda zilikodiwa zote, lakini huwa zipo. Kidogo Rosie alishukuru alivyosikia bodaboda zipo. Maana kwa huyo mganga alikujaga muda mrefu sana, kwa hiyo hakujua kama kuna maendeleo ya kuwepo kwa bodaboda. Ingawa hakuziona na mwanae, muda walipokuwa wanaenda, hata njiani hawakukutana na bodaboda aina yoyote ile. Siku ya leo wale mapacha na dada yao walienda sehemu moja, ila njiani wakakutana na Salome akidai kuwa anaenda nyumbani. Ila hakuna mtu nyumbani, kuna nguo yangu naenda kuichukua. Unawezaje kwenda kwenye nyumba ya watu bila wenyewe kuwepo? He, leo ndo unaniuliza hivyo Sara? Hivi siku ile ningeogopa kuja ungepona macho hayo? Au ila mama amekataza kwenda nyumbani, amesema hadi apige simu. Amewakataza nyinyi, sio mimi. Kasema mtu yeyote. Jamani, nina uhakika hata nikiwauliza sababu ya kuwakataza mtashindwa kunijibu. Ngoja niende zangu tu. Sara akawa kimya kwa muda. Basi Salome akawaaga na kuondoka. Wakati Salome anaondoka tu, kabla hajaongea chochote, alitokea rafiki yake na Sara, kisha akasalimia na kuwauliza kuwa Salome ni nani yao? Yule aliondoka ni nani yenu? Ni ndugu yetu. Ah, kumbe siku zile alipona. Siku gani? Si siku ile aliangukia kaburini. Wote wakamshangaa, kwani hakuna aliyekuwa na wazo kuwa aliangukia kaburini ndio Salome. Mbona hatukuelewi? Siku ile wakati anazikwa yule mdada wenu wa kazi, basi huyu msichana ndo alitumbukia mule. Aliangukia kaburini na akawa kama amepigwa shoti hivi. Au umemfananisha? Hapana, sijamfananisha, zile nguo ndo zile zile alikuwa amezivaa siku ile. Alafu nilimshuhudia hadi anapakizwa kwenye gari ili apelekwe hospitali. Nikataka kwenda na mimi ila akanikatalia. Tena nakumbuka hata dereva aliyembeba ni mtu ambaye anafahamiana na mtu ninayemfahamu. Ngoja tukamuulize vizuri. Ila ni yeye. We rafiki yangu Jessica, wewe acha maneno yako basi. Jamani, mimi ule umbea mlinifukuzaga kwenu pale nisikanyage. Nimeshaacha. Na wala huu ninaongea sio umbea, ni kweli kabisa. Yule msichana alitumbukia kaburini na akakauka kama amepigwa na shoti ya umeme. Wale mapacha hawakuamini maneno ya rafiki wa Sara na kuomba apelekwe kwa huyo dereva kwa uthibitisho. Kwani lazima dereva aliyembeba alikuwa anajua, na yule msichana aliamua kuacha mambo yake aliyokuwa anayafanya kwa muda huo na kwenda kumtafuta huyo dereva. Tukirudi upande wa Rosie, zamu ya kuingia kwa mganga ilifika. Waliingia na kumkuta, ambapo kabla hawajajieleza matatizo yao yule mganga aliwaambia, najua kila kitu, yani kitu pekee kinachokusumbua ni Moza. Walishtuka na kuangaliana sababu huyo mganga amejua kabla hata hawajamueleza. Rosie akamuitikia yule mganga, Tawile baba, yani hata hatujui tufanye nini. Hapa ndo mwisho wa matatizo yani. Yani mimi ndio kila kitu, mimi ni tishio la vitu vyote vya ajabu. Yule Moza amerudi kwa lengo moja tu la kukukomesha wewe. Yule msichana alijua siri zako mapema sana kabla hata hujajua kuwa anafuatilia siri zako. Na kitendo chake cha kupata ile dawa ndio kila kitu kimekuwa wazi kwake. Kwa hiyo ina maana Moza ni mzimu? Moza ni zaidi ya mzimu ambao unaujua wewe. Moza ana nguvu za ziada. Kwani ana nguvu za kutoka kwenye mzimu wa bibi yake na ana nguvu za ile dawa yako, maana ilichomwa. Rosie alishtuka sana kusikia dawa yake ilichomwa. Kwani hapo alihisi kila kitu kimeharibika. Kwa kweli alihisi nguvu zikimwisha, akauliza kwa upole, sasa kama ile dawa yangu ilichomwa, aliichoma nani? Na je, nifanye nini? Ile dawa ilichomwa na mume wako. Rosie na Anna walishangaa sana kuwa ile dawa imechomwa na aliyechoma ni Patrick. Kwa hiyo alijiuliza kuwa Patrick alipata wapi ujasiri wa kuichoma ile dawa na kwa nini alifikia uamuzi wa kuchoma ile dawa. Kama nilivyowaambia, Moza anaongozwa na mzimu wa bibi yake na mzimu huo ndio uliomtuma Patrick akachoma ile dawa. Alafu Moza aliongezeka nguvu mara mbili. Nyie mnahisi Moza amekufa, ila kiuhalisia Moza hajafa na amerudi kwa ajili yenu. Sasa tufanyaje? Cha kufanya hapa ni kimoja tu. Kipi iko? Yule mganga alimwangalia Rosie na kumwambia, unatakiwa ulale na mlinzi wako. Nilale na mlinzi wangu? Ndiyo, unatakiwa ulale naye. He? Nitawezaje kulala na mlinzi wangu? Nitakupa dawa ya kukusaidia. Na ukilala naye kwa hakika kila kitu utaona kimebadilika. Jamani mganga, sikuelewi. Kwa nini mlinzi wangu nilale naye? Yule mlinzi alikuwa anampenda sana Moza. Yaani alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Moza. Unatakiwa kulala naye ili kutimiza azma mapenzi yake kwa Moza. Kisha ndio utamweza Moza. Tena unatakiwa Ulale naye kwenye chumba alichokuwa analala Moza. Mbona umenipa mtihani mkubwa sana? Litawezekana hilo nadhani? Nitakupa dawa na itawezekana. Rosie alijifikiria sana namna ya kulala na mlinzi wake, maana siku zote amekuwa akimdharau. Sasa leo anatakiwa alale naye. Kwa kweli aliona ni mtihani mkubwa sana. Wahenga wanasema usimdharau usiyemjua, maana iko siku atakusaidia ambayo hauijui hiyo siku ni siku gani. Sasa leo Madam Rosie ameangukia kwenye mikono ya mlinzi. Nini kitaendelea? Basi endelea kuungana nami ili nipate kukujuza mpenzi msikilizaji, kuonyesha kwamba unanisikiliza na unaielewa simulizi hii kwa makini kabisa. Dondosha komenti yako ama gonga like hapo tupate kujua kama tunaelewana na kusikilizana, na ushare kadri uwezavyo, kualike marafiki, ndugu na jamaa wapate kujifunza kama unavyojifunza wewe na kuburudika. Baada ya kuona ni mtihani kulala na mlinzi wake, ila kwa vile alichoshwa na vimbwanga vya hapa na pale, akajisemea ni lazima afanye hivyo ili aepukane na vimbwanga vile. Kwa hiyo akakubali kuchukua dawa aliyopewa na mganga, kisha kuuliza kuwa baada ya kulala naye afanyaje? Baada ya kulala naye tu, yani mumeo atarudi na kuwa chini yako, alafu Moza atakufa kweli. Nitakupa tu maelekezo, yani hii dawa ukifika getini uweke mdomoni. Usiongee chochote na mlinzi wako. Yani wewe mshike mkono tu hadi chumbani kwa Moza, alafu ulale naye. Hawezi kuniletea shida. Usiongee kitu chochote. Na kukataa hawezi. Basi Rosie akachukua ile dawa na kuanza safari ya kuondoka akiwa na binti yake Ana. Ila muda huo alipata usafiri wa bodaboda hadi darajani. Salome alifika na kumkuta mlinzi akiwa getini. Basi Salome akamwomba kitu yule mlinzi. Kuna mahali nataka nikuagize. Yaani niondoke niache lindo langu? Hapana, kwa kweli. Katika maisha yako umewahi kupewa hela ipi nyingi kwa mkupuo? Nimewahi kupewa 500,000. Basi mimi nataka nikupe milioni 2 tu. Ila ukiniahidi kwenda ninapotaka kukuagiza. Yule mlinzi aliposikia milioni 2, kwa kweli akili yake aliruka kidogo na kusikiliza anapotaka kuagizwa. Sio sehemu mbaya na kuagiza hotelini alipo mzee Patrick, uende ukamshawishi hadi urudi naye hapa. Jitahidi kwa ujuzi wako wote umshawishi arudi hapa nyumbani. Yule mlinzi hakuona kama ile ni kazi ngumu, ila alihitaji kupewa hizo hela kabisa na kuuliza tena. Na hapa getini atakaa nani? Akaambia mimi nitakaa hapa getini kwa siku ya leo na siendi popote. Unajua yule ni baba yangu na anahitaji aje nyumbani. Kisha Salome akamkabidhi pesa yule mlinzi na kumwelekeza mahali alipo mzee Patrick. Alafu yule mlinzi akaondoka zake. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa yule mlinzi kuondoka kwenye lindo lake wakati mama mwenye nyumba hayupo. Muda kidogo alirudi Rosie na binti yake Ana, ila walimkuta mlinzi yupo getini amesinzia. Rosie alikunywa dawa yake na kuanza kumvuta mlinzi mkono ili waelekee naye ndani, ila mlangoni akakutana na Salome. Rosie akashtuka kwani hakutegemea kukutana na Salome mlangoni. Alafu Salome akamuuliza, "Vipi? Huyo mlinzi unampeleka wapi?" Rosie alitamani kumjibu Salome ila akakumbuka sharti aliyopewa na mganga kuwa asiongee kabisa akimeza ile dawa. Hakujibu ila akataka kuingia ndani. Salome akamzuia mlangoni na kumfanya Rosie achukie sana. Akatamani hata mwanae Ana angekuwa karibu apambane na Salome, kwani muda huu Ana alikuwa amemwacha getini akisubiria mamake amalize shughuli na mlinzi. Rosie akawa anaanganiza aingie ndani, sikupisha hadi uniambie huyo mlinzi unampeleka wapi. Rosie alipambana na Salome pale mlangoni hadi akajikuta akimwambia, "Nipishe bwana wewe." Salome alimpisha huku akicheka sana. Rosie alikuwa na hasira na kujiuliza kama dawa itafanya kazi kama alivyoambiwa na mganga, maana kashakosea masharti na kaongea wakati aliambiwa asiongee chochote. Aliingia na yule mlinzi kwenye chumba cha Moza na kumweka kitandani, kisha yeye akainuka na kuanza kuvua nguo zake. Ila alipomaliza kutazama kitandani hakumuona mtu yoyote. Mlinzi alikuwa ametoweka. Kitendo hiki kilimshtua sana Rosie na kumfanya achukue nguo zake haraka haraka na kuvaa, kisha akakimbia kutoka kwenye kile chumba. Ila kwenye korido akakutana na Salome. Yani muda huu hakuweza hata kuongea na Salome zaidi ya kukimbilia nje alipo mtoto wake. Salome alicheka sana. Kisha alienda kukaa sebleni na kuangoja Rosie na mwanae atakavyorudi tena ndani. Basi Rosie alifika alipo mwanae kwenye kile kijumba cha mlinzi. Ana alimuuliza mama yake, "Tayari mama?" "Tayari nini mwanangu? Mambo yameharibika." "Kivipi?" Mara geti likafunguliwa. Alafu akamwona mlinzi ambaye aliingia na kwenda kufungua geti kubwa. Na liliingia gari la mzee Patrick. Rosie alishtuka sana na kufikisha macho yake, kwani alihisi ni kiini macho. Alimshika mwanae mkono na kumpakiza kwenye gari kisha akaondoka. Hata mlinzi na Patrick walikuwa wakishangaa tu. Ila Patrick alihisi kuwa Rosie anamkimbia kwani anajua kuwa anaujua ukweli wote wa mambo.
yote yaliyotokea sasa. Patrick na mlinzi waliingia ndani na kumkuta Salome. Kwa kweli Salome alimpongeza sana Patrick, kwani aliona jinsi alivyomfanyia kazi yake kuwa rahisi kwa siku hiyo. Kisha akamkaribisha Patrick pale ndani. Akamwambia, karibu baba tena kwenye nyumba yako. Patrick akamwambia, ni kweli mwanangu, hii ni nyumba yangu, ila sina mnayo, siwezi kuishi humu tena. Kwa nini sasa? Sijisikii tena kuishi na mwanamke shetani kama Rosie. Nilimwacha mke wangu mpole, mzuri, mcha Mungu, Neema, aliyenipenda kwa dhati, lakini nilimuhisi vibaya kwa makosa ya kusingiziwa. Kumbe alisingiziwa kila kitu juu yake. Ashura ni ndugu wa mama yako, ila ni mtu mbaya sana. Hapana, Ashura hakuwa ndugu wa mama. Kivipi hakuwa ndugu wa mama yako wakati alikuwa akiishi naye? Niambie kwanza Ashura ni mbaya kivipi? Na nitakueleza ni namna gani hakuwa ndugu wa mama. Patrick alianza kumwelezea kiufupi jinsi alivyofikia hadi kuachana na mama yake. Akamwambia, sikia, sikuwa namjua Ashura, ila nilikutana naye nyumbani kwa Rosie na alitambulishwa kwangu kama msichana wa kazi wa Rosie. Wakati namuongelea mke wangu, basi yule Ashura alidai kwamba anamfahamu, yani yeye na Neema amechangia baba. Na akaanza kunielezea kuhusu historia ya Neema. Anasema Neema alianza uhuni mapema sana toka yuko darasa la 5 na ametoa mimba nyingi, ingawa mimi nilimuoa mapema ila hakuweza kunizalia sababu kizazi chake hakikuwa na uwezo wa kuzaa, maana akatoa mimba sana. Ndio maana sikuona umuhimu tena kuendelea na Neema wakati ukweli nimeshaujua. Niliporudi kwa Neema nilikuwa na lengo moja tu la kumwacha, kwani mawazo yangu yote kwa muda huo yalikuwa ni kuanzisha maisha na Rosie. Ila Neema aliweza kunishawishi hadi tukashiriki tendo la ndoa. Na baada ya hapo nikaondoka na nikapata shinikizo la kumfukuza, kwani niliambiwa Neema alikuwa na mahusiano na kijana fulani pale mtaani na nikambamba akiongea naye. Kwa kweli nilikuwa na hasira sana, nikamfukuza kabisa. Nikashangaa baada ya mwaka mama ananiambia eti kuna mtoto nimemzaa na Neema. Sikuamini. Ndio, huu ni mwisho wa sehemu ya 19. Basi ukitaka kupata mwendelezo wa simulizi hii usiache ku subscribe hapa hapa Simulizi Club ili kila unapokuja mwendelezo basi upate kuupata kwa wakati na muda sahihi kabisa. Ulikuwa nami Leila Timboya kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Usisite kuungana nami katika sehemu ya 20 ya mkasa huu wa Kurudi kwa Moza.